Haporoto Ilea Ishina ikiwa imeunganisha na mto ule Gwaziba kwenda Lwanjilo mpaka Chunya. Na wewe ni shahidi ya kwamba mto ule kwanza umeshaua watu 12, na mwaka jana kuna gari ilishasongwa na maji pale, na bila shaka mpaka nyie mlitumiwa picha, na bila shaka mlikwenda pale kuona pamoja na TANROADS mkoa, na mkasema ya kwamba daraja hili tutafanya haraka sana, mto huu tutafanya haraka sana ya kwamba tutahakikisha daraja linajengwa. Mpaka sasa majibu hakuna, na wananchi wana matumaini ya kwamba daraja lile litatengenezwa. Na hata ninapoenda kwenye mikutano wananiuliza ya kwamba walikuja wakatupa matumaini, lakini mpaka hivi sasa hatuoni ni nini kinachoendelea. Alafu pia barabara hiyo ya Haporoto Ilea Ishinda ambayo yenye kilomita 12, ile barabara ina miaka karibia 16 hajawahi kutengenezwa. Na alipokuja Waziri Bashungwa, mpaka nilipokuja TARURA kumwona manager akasema ni kweli barabara hii tutahakikisha inatengenezwa. Mpaka hivi sasa sina majibu ya kwamba barabara hii itatengenezwa lini.
Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara imeshatangazwa kupitia TANROADS na nadhani wako kwenye mchakato wa manunuzi. Kama angekuwa mtu wa TANROADS nadhani angetoa ufafanuzi zaidi, maana itaendelea kutengenezwa. Pia aliuliza swali la pili, daraja linaunganisha kule Lwanjilo liko kule katikati. Mheshimiwa Mwenyekiti, lile daraja tulikuwa tumelipendekeza kwa kwenye bajeti ya 24 25, lakini kwa sababu mmesema tulikuwa tujapitisha kwenye nani,
Si lile linaloenda kwenye shule shikizi ya Ilonga,
ili
maana naweza kuwa nafahamu vitongoji vyote.
tumeweka kwenye bajeti ya 24 25. Kama tukileta bajeti hapa mkasema tulitoe, si tutapokea, tutabadilisha, tutaweka sehemu nyingine. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ningependelea zaidi waheshimiwa madiwani, kama unajua kuna sehemu labda kuna changamoto, ni vizuri hata ukawasiliana na meneja au ukaja ofisini ili tuainishe tunapokuwa tunaomba zile fedha za dharura, tuwe tunajua ni sehemu fulani, sehemu fulani. Kuna sehemu mbalimbali tumeshatembea, tumeshafika kulingana na waheshimiwa walivyokuwa wanatujulisha. Mimi nadhani niombe hilo, lakini kuna fedha mbalimbali tumeshaomba za dharura, zinakuja kidogo kidogo, nadhani zikija tutaenda kufanya kazi.